Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Daniel Sillo amewajulia hali wanafunzi 30 wanaopatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Manyara kufuatia ajali iliyoua wanafunzi watatu na dereva wa Costa katika eneo la Gajali leo Agasti 31 ya mwaka 2024. Charles TZA Manyara anatupa taarifa zaidi juu ya mkasa huu wa ajali iliyotokea hii leo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ambako ni mpakani mwa wilaya ya Babati na wilaya ya Hanang'. Ajali ambayo ilihusisha wanafunzi wa shule ya sekondari Endasak wakielekea Arusha, ambako gari walikuwa wamepanda liligongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanne, wanafunzi watatu pamoja na dereva wa hiyo Costa. Lakini pia hapa hospitali imeshuhudia majeruhi takriban 30 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Manyara. Na kati ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa wanne wako ICU kwa maana uangalizi maalum, lakini wengine wako kwenye wodi za kawaida, na kwa jumla wengi wanaendelea vizuri. Nadhani baada ya kupata huduma za awali wataruhusiwa kurejea nyumbani, na wengine wataendelea matibabu, na kadri wanapata nafuu basi watarejea manyumbani. Sasa baada ya kuona jambo hili, niendelee kusisitiza kutoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani, kuzingatia kuendesha gari kwa umakini, na ajali zimekuwa chanzo cha kusababisha kugharimu maisha ya Watanzania wengi. Niombe tutoe wito madereva, watumiaji wa barabara kwa ujumla wetu, kuhakikisha kwamba tunazingatia alama za barabarani, lakini tuendeshe kwa tahadhari. Tuendeshe kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tunaepusha ajali ambazo sio za lazima kutokea katika maeneo yetu. Kwa hilo ni kubwa ambalo napenda kusisitiza, na juzi kwa wiki nenda kwa usalama na bado iliisha jana, tuendelee kutoa wito kwa madereva wetu, wale ambao hawana leseni wasiruhusiwe, hawataruhusiwa kuendesha vyombo vya moto. Lakini nisisitize kwamba na watumiaji wengine wa barabara pia watumie barabara vizuri. Narudia kusisitiza kuendesha gari kwa umakini, kuendesha magari kwa kuzingatia alama za barabarani, lakini kuhakikisha kwamba watu waliobeba ni wananchi ambao wanataka kuishi waendelee kuwa salama. Kwa hiyo tutumie barabara vizuri. Asante.